Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
Si umeona kabisa aliyevalishwa pete kabisa uso. Si umeona kabisa ndugu yangu uso umekunjana kabisa. Hii jamaa naye bwana mdogo naye ana moyo. Angalia tu usoni sura zao utaona bibi na hasa picha kama hii bwana mdogo anacheka anamwangalia usoni bibi kabisa, yeye amezeeka kabisa bibi. Yaani bibi usoni kabisa unamuona kabisa yani anisamee lakini bibi. Mimi nilipigiwa Baba Levo, mimi alinipigia simu. Yaani alinipigia simu Baba Levo, bwana huko kuna tukio, tukio gani? Nikajua labda anasaini mkataba mwingine tu wa biashara. Baadaye nakuja kuambia twende ukale ubwabwa. Wamenificha ficha kwa sababu si wanajuaga mimi naponda afu napendaga vitu vimenyoka, vitu vya ajabu ajabu, sipendi. Ndio akaniambia bwana, bwana Hamo anamvalisha pete bibi yake. Nikamwambia pale pale sema tu, ushasema bibi yake, sasa mimi nikafanya nini kwa bibi ndugu yangu? Kingekuwa kabinti kadogodogo, ningesema wanalingana, ningesema kweli huyu anaenda kuandaa sasa familia. Sasa hapa unaenda kuandaa familia gani? Picha hii unayoona hii picha hii kuna familia gani? Nikwambia hata wewe mwenyewe umeoa mke wako mdogo. Una miaka 30, mkeo ana miaka 25, umemzidi mitano. Si umeona sasa maisha yanavyoenda? Hapo ndio maisha yanavyoenda, hata heshima itakuwepo. Sasa pale nani wa kumwamkia shikamoo? Heshima zetu wa Tanzania sisi si Wabantu bwana. Tuna miiko yetu. Mwanamke lazima amwamkie mwanaume shikamoo. Kwa sababu gani? Mwanamume lazima uwe mkubwa kwa mwanamke. Haya sasa pale nani amwamkie mwenzie shikamoo? Usiseme nikaonekana mimi mbaya, nakuuliza wewe swali, anayemwamkia anayetakiwa amwamkie pale mwenzie shikamoo nani?
Kajala atasema shikamoo Harmonize.
Anasema kwa sababu ya aibu mbele za watu, lakini ndani unaweza kukuta hata kichapo yule sana mwili. Ninavyomuona Kajala, kwa sababu Kajala naye muuni. Alafu msela huyo ujue. Sasa unamjua vizuri, unaweza kukuta hata bwana mdogo unaweza kukuta anachezea hata mavibao.
Kajala.
Si umeshapenda? Sasa ukishapenda utachezea hata na makofi utafanyaje? Wewe mpaka umepiga magoti, ina maana hujaelewa tu picha hapo scenario hiyo mpaka mtu kapiga magoti. Ina maana huna ujanja, yani kashakamatwa. Nimemsikia, nimemwona, nimemsikia na Irene Uwoya naye ana support hiyo kumvisha mtu pete, hiyo ni mapenzi ni nini? Lakini naye ndio yale yale. Na wao ndio wale wale kama Kajala ndio wao wao, vidogodogo tu vingine vitoto vitoto nini ndio style yao. Soma comment unaona, lakini hapa kweli utaona mwingine amekwambia mdogo wangu Harmonize huyo bibi. Mdogo wangu Harmonize huyo bibi. Ndio maadili haya ya Kitanzania. Sasa hivi kwa tunaoa mtu aliyemzidi umri. Nizidi basi angekuwa binti amemzidi hata mmoja miaka. Pale ana miaka 25 30 kazidiwa kijana. Sasa anamwamkiaje? Kuna heshima. Sasa kama huwezi kuniamkia mimi na mimi ndio mume wako, kuna heshima ndani? Hamna heshima kwa pale kuna mtu anakandamizwa pale. Sio kalewa na nini jamani? Yaani sura hamna. Figa ndio hiyo namba 8 ambayo ilikuwepo 8 sasa hivi inaenda kama 9. Lakini bado bwana mdogo anapiga na magoti. Unajua kuna vitu labda sababu hatuvijui wengine hatujawahi. Unajua kitu anakuambia la ya ngoma ingia ucheze. Sasa si hatujui ndugu yangu labda kuna nini. Yaani unajua namtafakari bwana mdogo amechanganyikiwa na nini? Sasa basi kaingiza nini? Kaingiza nini pale, yani kaongeza nini? Unajua kuna kitu unafanya sasa hivi unaongeza, huyu hata ni mama watoto wangu. Atanizalia watoto wangu. Si ndio? Ataongeza ukoo, yani ukoo, unajua ndugu ya mwanaume sio mwanamke. Ndugu ya mwanaume kwenye familia ni watoto, kama ulikuwa hujui mtangazaji. Sasa ndugu ya watoto tayari ana mtoto, na ukishampenda mama boga huwa unapenda boga, unapenda na ua lake. Kwa ina maana pale Kajala nani Paula anamuita mdogo baba. Kwa hiyo ndio nikuulize wewe, anamuita baba kwa umri ule na mama anamuita bwana mume wake nani? Nakuuliza wewe, na mama anamuita mume wake nani? Kama Paula anamuita yule baba, wanalingana. Alafu vezee hata kwa mtoto, yani ni aibu unajua kwenye familia zetu hizi hizi ni aibu, tunazalilishana. Kule ni kuzalilishana, alafu unajizalilisha mwenyewe. Bwana ningekupa mdogo wangu mimi wa kike umuoe miaka 17. Hapo uanze naye maisha. So huyu ambaye ashakula bata, starehe zote anazijua atakusumbua. Hapo pale ndio maana nimekwambia asipoangalia atashuka kimziki. Kwa sababu binti naye anapenda starehe. Msome kwanza, muangalie, kavu kaa naye mwambie kwanza wewe. Tunakwenda kuelekea, sema ndio hawezi kumwambia sasa sikazidiwa umri. Lakini angekuwa ni mdogo mdogo angemwambia sikia, mimi ujinga sitaki. Serious naenda kuvisha nani tena nitapiga na magoti. Angemwambia kabisa baba nitapiga na magoti, lakini kama umeamua tabia hizi na hizi acha. Kwa sababu nimekwambia tabia hizi sitaki kuzisema, lakini nimeshakwambia mavi ya kale hayanuki. Ina maana lazima tu mzazi, wazazi waliozaa waliopata mtoto pamoja au hawaachani. Mimi nakwambia huwa hawaachani, hata mimi.
Kwa hiyo pale Kajala lazima arudi kwa P-Funk Majani.
Unauliza tena kwanza sasa kutakitoka pale jioni bwana anamsalimia shangazi anarudi. Anarudi kwa nyumbani ya mtoto mkubwa. Unafikiri hawapangi wale hawakutani wapange labda bwana mtoto anatakiwa aende shule pia fankie.
P-Funk.
Unafikiri si mzazi mwenzie? Unafikiri Kajala aendi kule?
Au huyo ambaye yuko naye P-Funk hajui kama yule ni mzazi mwenzie alikuwa? Hawaachani. Sasa ndio tunakwambia hawaachani, wanaowakutanisha ni wa mtoto. Angekuwa bahati mbaya yupo duniani binti basi. Lakini mtoto yupo, lazima Kajala atampiga bwana. Mtoto amefaulu form 6 atakwenda chuo, maandalizi. Pale kwenye maandalizi P-Funk atamwambia njoo. Ile faraga njoo wewe upo unajua. Hapo unatoka unaenda kupiga magoti. Maisha mengine ni magumu ya ndoa brother. Unajua kuna watu wengine wanakuwaga wanafanya kitu kwa kukurupuka. Si ndio nimekwambia miemko. Kabla ya kutenda kitu kitafakari. Hivi ninachoenda kufanya ni kwenye jamii. Unajua watu wangapi jana wameangalia lilo tukio? Unajua ni watu wangapi wameangalia? Haya, kabla hilo tukio labda unafikiri hakuna watu waliomshauri? Kuna watu wa karibu, sio lazima kwenye mitandao, ambao walimshauri. Kwa hiyo awe anapokea ushauri. Unapokea ushauri afu unaangalia kama ni matope unachana, lakini kama wakujenga angesubiri basi kwanza kidogo. Hata Davido hivi mfano, hebu niambie tu mfano tu nakupa tu Davido. Davido anaweza akachukua binti kama yule.
Eh?
Nimekupa mfano tu binti kama yule alivishwa pete. Davido tu nimekwambia kwa sababu si tayari teacher anajiita star. Star unachukua kitu kweli bwana ndugu yangu. Uone ajifunze hata kutoka kwa babake alikotoka. Mizi mikwaju anayochukua, si unaona watu wanaochukua kweli, unaona unanyamaza mwenyewe unaona hapa kweli bosi sio. Lakini sasa huko anakoenda ameharibu. Bora basi Paula. Tungengejua, lakini sasa Paula naye ndio tashachelewa. Paula yuko huko, watu wengine ukitaja hapa sasa hizi ukitaja majina watu unaweza ukashtakiwa. Unaona bwana, kwa mimi mtazamo wangu ndio huo. Bwana mdogo amepotea. Amemvalisha pete bibi. Kauli ni hiyo tu, hamna njia. Amemvalisha pete bibi yake. Si unaona tu, wewe muangalie hata kwenye picha. Rudi kwenye picha, angalia wamesimama tu, hebu muangalie Hamo. Alafu muangalie na aliyevishwa pete. Waangalie tu hata wamesimama. Sio sawa. Yaani ni basi tu tufanyeje, lakini kuna kitu. Hamna kitu chochote kana kama Harmonize, kwani Harmonize ametembea na watu wangapi? Kuna kipya kitu gani pale ambacho unaona yeye ameenda kupata hichi kitanibadilisha mimi kutoka Hamo kwenda labda jina jingine. Si ile ile. Kwa hiyo kwa sababu ndio ndoa, lakini sasa hakuzidi basi mtu hata miaka miwili. Sasa pale anamuita nani? Hivi anamuita baby au kwa macho yetu anamuita baby, lakini ukiangalia kiundani yule ni baby. Hatutaki kuongea sana brother, nafikiri ushaelewa yule hapa amebugi.
Kwa hiyo
Kichwani humu kwa hapo sasa tunakuelekea, ndio maana nakwambiaga shule nzuri. Ukishasoma naye inasaidia. Bwana mdogo kaisha darasa 7.
Konde Boy.
Sasa ndio hicho sasa ndio nakwambia elimu nzuri.
Lakini Kajala anamuita baby Harmonize.
Anamuita baby, yani sasa baby, haya nimekuuliza baby kwa Kiingereza, kwa Kiswahili mtoto. Kwa hiyo ni sawa, mtoto wake. Unaona? Ni sawa, ni mtoto wake. Yaani sasa na anavyoitwa baby, anavyomuita binti aliyevishwa pete, anavyomuita baby yule. Yule naye anakuwa amuite mama. Si mtoto mama, lakini sasa unaitwa ni baby baby.
Na
Lakini aliyevishwa pete ana haki, yuko haki, yuko sawa, ujue anavyomuita baby. Lakini ukiangalia si baby kweli, nimekwambia wamesimama tu, angalia walivyosimama tu pale. Kwani pale si baby yule? Mtoto yule. Kwa hiyo kaenda kwa bibi, haina shida.
Kajala anasema kwamba amevishwa pete na Harmonize na hayo yatakuwa ni mapenzi yao ya kudumu milele hadi kifo.
Hakuna mapenzi ya kudumu tu. Kwani anayevishwa pete wanaume wajue? Wanaume wajue kitu kidogo alikosea na kuvisha pete leo. Ndoa zenye kwani ndoa huoni anafunga mtu ndoa na saa hizi tu kesho wameachana. Yeye aliyevishwa pete anadai kuwa amevalishwa pete na mapenzi yake yatakuwa ya kudumu milele. Nakupa miezi 6. Miezi mingapi nimekupa? Nakwambiaga, nafikiri mimi huwa unanioji, unajua nakwambiaga vitu vinaendaga na matukio. Nilikwambia kwenye machawa huku na huku, nafikiri unakumbuka nilikwambiaga. Muda si mrefu Mwijaku ataenda hivi. Tayari nafikiri ushajua kabisa yuko kwa Mondi. Kwa hiyo mimi naendaga na matukio. Hii pete sio ndoa nimesema. Ni uchumba, si ndio? Haya. Alafu uchumba si wameshakaa. Uchumba unavyoenda mpaka kumchumbia mtu ndo hivi, ndio miko ya Kitanzania ndio iko hivyo. Ushakaa naye mshajuana na nini? Unatufanya sisi watoto. Unakuja kundoa nasema labda kama kuna kitu kingine. Pale bibi mpigaji kuna kitu anataka.
E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?